Anaujua si mwingine Mudathiri Kagera amewaua, na leo naweka wazi ninawapa siri, mfalme wa Chamanzini mmoja muda.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Lina, Kagera Sugar wameonekana kwamba ni wapinzani ambao kidogo wamepata changamoto katika msimu huu. Alama moja siku hii lakini alama tatu leo. Unazungumzaje watani zako hawa? Eti watani zako sijui kabila lako.
Changamoto gani dada? Hebu tengua kauli, nitakufundisha uandishi sasa na wewe.
Changamoto wamewapa. Timu zingine wamechukua alama 6, nyinyi mmechukua alama 4.
Changamoto gani? We have
Tena kwa mbinde kweli kweli.
get serious. You utani abuse mbele ya my husband is stupid now.
Kwa hiyo wewe wenyewe mjapata kwa mbinde hapa.
Hapana.
Dakika za jioni.
Dakika za jioni, but simu zimeita, we have been missing the phones of mda.
Ndio kwa mbinde hiyo.
Sio kwa mbinde, unfortunately enough the simu have been caught. So there is nothing which has gone wrong. We have won. So what do you say?
Sawa, Lina, jaribu kuwa muwazi kidogo. Mchezo wenu dhidi ya Kagera siku ya leo, kipindi cha kwanza tunaona ulikuwa mchezo mzuri, lakini pia ulionyesha Kagera walikuwa na upinzani mkubwa sana dhidi ya Yanga. Kipindi cha pili tunajaribu kuona pressure ya mashabiki wa Yanga ilikuwa juu. Kwa upande wako wewe, kuwa mkweli,
Kwa upande wangu I cannot say anything. At this moment what we are looking about is just to acquire 3 points. Maybe if you could be, we couldn't acquire 3 points, you could ask me then, and I could say maybe the match was tough, we have not scored. But I have no any compromise or suggestion because we have won. If we couldn't have won, I could answer a lot of, I could answer your question. I could answer your question, but I've not seen anything which was going on on the pitch. So I've seen a perfect football as I usually see it here at our Yanga complex.
Mchezaji gani wa Kagera ambaye leo amekuvutia sana kwa mchezo wake mzuri?
Wanani?
Wa Kagera Sugar.
Kagera. Hamna mchezaji pale. Ila
Hata golikipa kazipangua.
kazipangua sasa, amezipangua, amekutana na timu gani? Tumempe it means sasa ile ni force of attraction. Kwa hiyo tusingetuma yale mashambulizi, asingefanyaje? Asinge receive, asingefanya save. Hiyo tunaita force of gravitation force. Kwa hiyo there is no force of gravitation force.
Force of nini?
So there is no any way you can say it's that there was a opposition.
Lina, kesho mai wenu pamoja na Azam pale.
Who is my, by the way?
Mai wenu si Simba bwana?
Well, excuse me, simjui. Let's continue.
Okay, sawa. Kwa ujumla kiwango cha Pacome baada ya kurejea kutoka kwenye majeraha, kwa sababu wewe ni shabiki wa Young Africans na ule ni mchezaji wenu, umekionaje performance yake kwa ujumla?
Nani huyo?
Pacome Zouzoua.
Ah, Pacome. Nilisahau kujibu lile swali la Mai. Who is Mai, by the way?
Si nimekwambia Simba wewe Lina. Si unasemaje anavyomuita?
Ah, Simba, I don't know him. I don't know him. Who is Simba? I don't know him. He's not, simjui kabisa.
Haumjui?
Simba ni nani? Wa mwituni au wa wapi?
Simba Sports Club wa Msimbazi.
Hebu tuendelee.
Lina, tumzungumzie Pacome, tumzungumzie Pacome.
Kiwango cha Pacome today has did a good job. I can say recovery yake inakuja kwa kasi kwa sababu nimeona vile vitu vyake bado still anavifanya vile vile, anafanya zile accurate passes, anawadribble watu kama watatu. Kwa hiyo I can say anafanya kitu kizuri, tumpe muda, anafanya recovery yake nzuri. Yeah.
Tunamwona Aziz Ki kama mchezo wa leo alikuwa na pressure, na hii nafikiri inasababishwa na hofu yake inasababishwa na mbio za ufungaji kwa kiatu cha ufungaji bora.
Hapana. Aziz Ki ana pressure, but tunamweka ili atimize majukumu yake, afikishe magoli yanayotakiwa. Tunamuombea kile kiatu kiwe chake. Even asipokichukua automatically akitoenda upande wa pili, ndo kitu ambacho ninafurahia.
Wake kwenda kwa Azam kwako ni fresh.
Ni fresh tu.
Lina, simu imepatikana. Muda alikuwa hajafunga kwa muda mrefu. Leo hii kafunga, anasema kwamba simu ilikuwa imeibiwa, leo hii imepatikana. Kwako unazungumziaje katika hili?
For sure I was very happy to see Mudathir Yahya is scoring because as you see a lot of matches it has been almost like this minutes and he is scoring. So what I can say, he has come up again. Ni yule mchezaji ambaye asipokupa leo kesho unategemea atakupa. Kwa hiyo tunampongeza, pongole kwa Zanzibar Finest mwingine ambaye ni Mudathir Yahya.
Kwa kumalizia kabisa, wewe nini unakitarajia kesho? Tuzungumze mchezo wa kesho.
Mzungu wa kesho.
Zungumza bana Lina.
Mchezo wa kesho, anything, lolote liwakute. Anything might happen to any, kwa Simba sasa kwao, lolote liwakute. I don't pray for them good things. I want problems always. I don't want peace. So anything. Siwafahamu sasa, tumesema ni watu. Nyie ndo mnanilazimisha niwafahamu sasa.
Kwa hiyo ulikuwa ufahamu.
Siwafahamu, mmenilazimisha.
Sawa, una neno lolote kwa mashabiki wa Young Africans lolote?
Lolote I can say I love them. Let's continue supporting our team in any circumstance. Whenever it's sunshine, whenever it's rain, for us support it. It's our team.
Kwa muda wa sasa nyinyi mashabiki wa Yanga mna hali gani? Hali mlionayo ya.
Tuna furaha. Tuna furaha obvious kwa sababu tunakuja na matokeo mkononi. Mechi zimebaki almost mbili kama sio tatu. Tuchukue ubingwa. What are we expecting? What can you say more than happiness?
Kwa hiyo tukisema tuwape nafasi ya kuonyesha furaha yenu inawezekana mpaka mwezi ujao.
Mpaka miezi, sio mpaka msimu huu ukipause, mpaka msimu unaoanza tena.
Mna furaha tu.
Tuna furaha tu.
Sisi tunakupenda, asante.
Okay.
Leo umesuka.
Fine. Yes, you know, it's oh Jesus. Oh.
Haumii kweli?
It's not mtajuaje kama nimesuka mwaya kwamba nimetumia gharama? How will you know?
Huu ni mtoko wa Kagera dhidi ya Yanga.
Yes, because timu ya Kagera scratch me a little here.
Alafu ni timu we Lina wewe.
Ni scratch kidogo bwana, hapa ni kune. Yes,
Lina, ni timu ya kwenu kwa Kagera. Si ndio haya yanapotokea lakini.
Obvious ungekuwa ni rufezea pale ambapo tungedraw nao mara ya pili, maana ile ilikuwa inaelekea kuwa draw. Sasa ingekuwa fezea au mnasemaje waandishi?
Hatujui.
Ingekuwa fezea.
Ingekuwa fezea kama tungedraw na runanili Rukagera Sugar. Ni timu rwa nyumbani, obvious mimi ni mwaya. Lakini I cannot support it in terms of calculations and maximum things which are seen. I cannot support it.
Kwa nini?
Because I love Yanga.
Kwa nyumbani umeweka pembeni.
Yes, let's call a spade a spade.
Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu wa hali ya Dar City Barber Shop ni saluni yenye muonekano wa kisasa kabisa inayotoa huduma bila kuzingatia jinsia ya aina yoyote. Huduma zetu ni pamoja na kunyoa nywele mitindo yote, scrub, tunasokota dread, massage, pedicure, tunatoboa vipini, manicure, kucha kwa kina dada, wax mwili mzima, kubwa kuliko tunapamba maharusi. Mazingira yetu ni ya ki-VIP, parking ya uhakika na watoa huduma wenye ubobezi wenye viwango vya hali ya juu. Tunapatikana Mtoni Kijichi, jirani na Sheria Lake Oil. Wasiliana nasi kwa simu namba 0694 94 95 05, 0694 94 95 05. Karibu Dar City Classic Barber Shop, pate huduma yenye uhakika na unadhifu